Okay, yes, hello mpenzi mfuatiliaji, hii ni hadithi ya mfalme mkatili na mchungaji mshindi. Katika ufalme mmoja mkubwa aliishi mfalme aitwaye Kivuyo. Alikuwa na nguvu za kichawi ambazo alizitumia kuwatishia wananchi wake. Aliweza kutawala kila kitu kwa ukali na kutumia uchawi wake kumfanya kila mtu kuwa mtumwa wa mapenzi yake. Okay, walikuwa wakiishi kwa hofu sana wale wananchi, kwa sababu mfalme Kivuyo aliona kila mtu kama hatari kwake, na alitumia wachawi wake kutekeleza kila atakacho. Huyo ni mfalme Kivuyo, mpenzi mtazamaji. Okay, wananchi walikosa furaha na waliazimia kila mara kumuasi mfalme, lakini kwa nguvu zake za kichawi alionekana kuwa na udhibiti wa kila kitu. Alijua kutawala na kuteketeza kila jaribio la uasi kwa mkono wa chuma na uchawi. Okay, lakini siku moja amelala, aliota ndoto ya kustajabisha sana. Katika ndoto hiyo aliona mtoto anazaliwa katika kijiji kimoja kilichozungukwa na milima. Mtoto huyo alikuwa tofauti na watoto wengine. Alikuwa na mwanga wa ajabu, na katika ndoto hiyo aliona kwamba mtoto huyo angekuwa mfalme mkubwa, na mfalme Kivuyo atang'olewa kutoka kwenye kiti chake cha enzi. Okay, aliamuka kutoka katika ndoto hiyo akiwa na wasiwasi mkubwa. Alijua kuwa mtoto huyu aliyetabiriwa katika ndoto alikuwa tishio kwake. Aliamuru watu wake kumtafuta mtoto huyo na kumuua kabla kutimia kwa unabii. Lakini watoto hawawezi kuuawa kwa uchawi tu, na mtoto huyo alikuwa kwa amani, akiwa katika familia ya maskini, akiwa hajui chochote kuhusu hatima yake. Mtoto huyu alikuja kuwa mchungaji, na alipofikia umri wa utu uzima alijua kuwa alikuwa na jukumu kubwa. Okay, alijua kuwa alikuja duniani kuleta mabadiliko. Alipewa moyo wa upendo. Wakati ulipofika, mchungaji alikusanya wafuasi wake, wananchi wa kawaida ambao walikuwa wamechoka na ufalme wa Kivuyo. Aliwafundisha kuwa nguvu ya kweli iko katika upendo na ushirikiano wa pamoja. Aliwahamasisha kupita utawala wa mfalme wa njia ya amani. Katika mapigano makali, mchungaji alikabiliana na ufalme Kivuyo mwenye nguvu za kichawi. Lakini mchungaji akiwa na nguvu za upendo na imani kubwa alifanikiwa kumshinda mfalme kwa njia isiyo ya kawaida. Alimshinda kwa kumfundisha mfalme kuhusu huruma, upendo na msamaha, mafundisho ambayo hayakuwa na nafasi katika ulimwengu wa ufalme. Okay, mfalme alikubali kushindwa na kuanguka, na kwa mara ya kwanza wananchi waliona mwanga na uhuru. Walikuwa huru kutoka kwa utawala wa mabavu na uchawi wa mfalme. Wananchi walimshukuru mchungaji kwa kuwaokoa na walimchagua kuwa mfalme wao mpya, akiongoza kwa hekima na upendo. Yes, na hiyo ndo mwisho wa story.
Asanteni sana, like, comment, subscribe ili uzidi kupata kila video inayotoka. Asanteni sana.